Ni live kabisa Aston Villa vs Tottenham Hotspur EPL leo ikiwa inaendelea na mchezaji wetu Mbwana Ali Samatta akiwa anacheza mechi yake ya pili katika EPL Ligi Kuu England, na kukumbusha kusubscribe katika channel hii ili uweze kutazama mechi hii live na kupata matokeo mbalimbali ya mechi zinazokuwa zinaendelea, na pia kugusa alama ya kengele ili kuwa notified kwa kila kinachoendelea. Na kwa siku ya leo Aston Villa wamefanikiwa kumpanga Mbwana Ali Samatta na kikosi kiko kama ifuatavyo. Golini anapatikana Pepe Reina, tunamfahamu vizuri zaidi jamaa huyu ni mkongwe ila ana uwezo wake unajulikana sana. Kuna Ings ambaye anacheza kama beki, kuna Ezri Konsa na pia yupo Courtney Ausa ambao watakuwa ni katika safu ya ulinzi, watakuwepo wachezaji hao watatu. Kuna Gilbert na Drinkwater na Douglas Luiz na Matt Targett au watakuwa katika nafasi ya katikati. Anwar Esgal na Mbwana Ali Samatta wakishirikiana na Jack Gersha ambao watakuwa wakikamilisha safu ya ushambuliaji. Kwa Tottenham Hotspur namuona golini yupo Hugo Lloris, Ben Davies na Underworld, akiwepo Sanchez na Serge Aurier. Hawa ndo watakao kuwa katika safu ya mabeki, na Eric Dier, Harry Winks watakuwa ni katikati pale wakikamilisha safu ya katikati. Pia mbele wakiwa wamemtanguliza Heung-min, huyu atakuwa anapiga namba 9 kwa siku ya leo, na pia Bergwijn, Dele Alli na Lucas Moura watakuwa wakipiga nafasi zao kama inavyotakiwa. Kocha wa timu ya Aston Villa amemwamini Mbwana Ali Samatta na amempa majukumu hayo wakiamini kwamba ana uwezo wa kuyaleta mabao kama inavyosemekana. Na upande wa benchi wamewaweka wachezaji wafuatao. Tunamwona Ahmed leo ameanzia benchi na Nakamba leo ameanzia benchi. Tunakumbuka amewahi kufanya kitu katika mechi mbili zilizopita hapo juzi. Na pia kuna Baston yuko benchi, Trezeguet naye pia yuko benchi. Upande wa Tottenham Hotspur tunamuona Gazzaniga yuko benchi na Tanganga yuko benchi na pia Ndombele mido inayotisha. Ama kweli mechi ya leo itakuwa ni kali sana, na kukumbusha usisahau kuitazama katika channel hii, na pia tukumbuke takwimu ambazo wamezifanya katika mechi zilizopita. Mechi zilizopita kwa Aston Villa, mechi zake tano zilizotangulia, Aston Villa amepoteza mechi tatu na kufunga na kushinda mechi mbili, na hivyo amedraw mechi moja. Kwa Tottenham Hotspur imekuwa tofauti kidogo, yeye ameshinda mechi tatu na kudraw mechi mbili. Tottenham Hotspur akiwa nafasi ya sita akiwa na pointi 37 baada ya kucheza mechi 25 na kuwin mechi 10, akidraw mechi 7 na kupoteza mechi 8. Na hivyo hivyo kwa Aston Villa baada ya kucheza mechi 25 akiwa na pointi 25, ameshinda mechi 7, amedraw mechi 4 na kupoteza mechi 14. Tafadhali nakukumbusha kusubscribe katika channel hii, kulike na kucomment na pia kugusa alama ya kengele ili kuwa notified kwa kila tunachokiweka.